Kwa majina naitwa Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na siku ya leo tarehe 17 ya mwezi Novemba 2022, Mamlaka ya Hali ya Hewa inapenda kutoa taarifa juu ya ongezeko la joto katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kumekuwepo na ongezeko la joto katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na hali hii kwa ujumla imeweza kusababishwa na kusogea kwa jua la utosi sambamba na upungufu wa mvua ambao umeweza kujitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hali ambayo Mamlaka ya Hali ya Hewa iliweza kuitabiri. Kwa kawaida jua la utosi hufikia kilele katika mwishoni mwa mwezi Novemba katika maeneo ya nchi yetu, ambapo jua la utosi linakuwa linaelekea katika maeneo ya kusini, maana katika tropiki ya Capricorn. Lakini pia hali hii huweza kujirudia kipindi cha mwezi Februari, ambapo jua la utosi huelekea maeneo ya kaskazini katika tropiki ya Cancer. Na kwa kawaida jua la utosi huambatana na hali ya joto au ongezeko la joto, na hii ni kutokana na uso wa dunia kuwa karibu zaidi na joto katika maeneo tajwa ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Hata hivyo, katika kipindi cha mwezi Oktoba mwaka huu 2022 tumeweza kuona ongezeko la joto katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo mkoa wa Mpanda uliweza kuripoti nyuzi joto 36.9 siku ya tarehe 26 ya mwezi Oktoba, ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 4 ukilinganisha na wastani wa muda mrefu wa mwezi Oktoba katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, maeneo mengine yaliweza kuripoti viwango vya juu vya joto ikionyesha ongezeko la joto katika maeneo hayo, na maeneo hayo ni pamoja na mkoa wa Tabora ambao uliweza kuripoti nyuzi joto 35.7 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 3, lakini pia maeneo ya Moshi yaliweza kupima nyuzi joto 34.1 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 3.2. Maeneo mengine yaliweza kupata hii ongezeko la joto au kupima kiwango cha juu cha joto ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam ambao kiliweza kupima nyuzi joto 32.8 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 1.4. Lakini pia tumeona katika hii wiki mbili za mwanzo za mwezi Novemba kwa mwaka huu 2022 hali ya ongezeko ya joto iliweza kuendelea katika maeneo mbalimbali. Kituo cha Mpanda mnamo tarehe 2 ya mwezi Novemba kiliweza kupima nyuzi joto 35.4 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 0.7 ukilinganisha na wastani wa muda mrefu katika mwezi wa Novemba. Lakini pia mkoa wa Tabora waliweza kupima nyuzi joto 34.8 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 3.7. Kilimanjaro nyuzi joto 34.3 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 2.4. Lakini pia mkoa wa Dar es Salaam kipindi cha mwezi Novemba kilipima nyuzi joto 33.7 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 2.1. Hata hivyo, vipindi vya ongezeko la joto vinatarajiwa kuendelea kujitokeza katika kipindi kilichosalia cha mwezi Novemba, na hali hii pia inatokana na upungufu wa mvua ambao unatarajiwa kuendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Lakini tunapoelekea Disemba tunatarajia kuwe na upungufu kidogo wa hali ya joto, ambapo maeneo haya yanatarajiwa kiwango cha joto kushuka kutokana na mtawanyiko wa mvua ambao unatarajiwa kuongezeka katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka huu 2022. Mamlaka ya Hali ya Hewa inaendelea kutoa ushauri kwa wananchi kufuatilia hizi taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lakini pia kutafuta ushauri wa kisekta katika sekta mbalimbali hapa nchini, na pia kuweza kuainisha kwamba ni athari gani au ni madhara gani yanaweza kusababishwa na hii hali ya ongezeko la joto na kuweza kuchukua hatua stahiki kulingana na hali mbaya ya hewa ambayo inatarajiwa kujitokeza hapa nchini.